Ukiwa waziri ulikuwa unatumia muda wako mwingi kusuluhisha migogoro ya ndoa, na wakati wengine hata watu walibeza, kwa nini wewe sio mtu wa dini, sio kiongozi wa dini, lakini uliamua kufanya hivyo vitu. Ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unafikiria nini hasa?
Kwamba mimi nilikurupuka tu nikajiingiza kwenye migogoro ya kina mama. Ilifika mahali hata watu wanawaambia wake zao, takupiga uende kwa huyu MREMA wako. Nasikia bwana. Na kwa hiyo kulikuwa na utani na kebei. Kama nilivyosema, mimi nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa kila kitu, wahalifu wote. Hata uhalifu dhidi ya msichana, uhalifu dhidi ya mwanamke, mwanamke anaonewa. Mimi nakumbuka nikiwa waziri wa mambo ya ndani kule Vunjo, kule Kibosho, kule Moshi vijijini. Ulikuwa ni mchezo kwa unafanya wanaume, mtu mama anakuja kwako amevunjwa meno. Huwezi kusema waziri wa mambo ya ndani hahusiki. Huu ni uhalifu. Nilikuwa namuita huyu mwanamume, kwa nini mke wako umevunja meno yake? Anakuambia mimi nilikuwa namkarabati maana ananiuzi. Sasa huwezi kumkarabati mwanamke kwa kuvunja meno. Ulikuwa ni kama mchezo. Yaani jambo dogo tu kumpiga mwanamke na kuvunja meno yake. Akasema isikubali. Huu ni uonevu, huu ni uhalifu. Kwa hiyo sasa unajua kisha msaidia mwanamke mmoja, si wengine wanasikia kwamba ni marufuku hao wanawake kuwakandamiza, kuwaonea, kuwafanyia uhalifu. Hilo la kwanza, la ile physical violence, yani ukatili. Unajua mzungu ukimuuliza why do you beat your wife, kwa nini unampiga mke wako? Wanajibu kwamba I want to make her something I love more. Yaani mzungu anampiga kikofi kidogo ili ampende zaidi. Sio sisi baadhi ya makabila unamvunja meno, unaharibu sura yake. Wengine wanakuambia na kuharibu sura yako ili usiolewe tena, nikukomeshe. Unaona bwana? Haya, unakuta utoro wa wanaume, namzalisha mwanamke anamwacha na watoto pale, hawana chakula, wanakuja ofisini. Sasa kutokana na urafiki na upendo na waziri ambao anasikiliza shida za watu. Mimi nakumbuka mmoja, kulikuwa na mhindi mmoja alikuwa na mke wake kule Kagera, amekataa kusomesha wale watoto. Mimi nilinunua simu tu kwamba wewe RPC wa Tabora, wa ilikuwa Kagera, naenda Moshi, namtaka huyu mwanamke fulani, mwanamume fulani, tena Mhindi mwenye watoto hao, anitangulie Moshi nimkute. Na kweli aliletwa. Na baada ya kutoka Moshi alienda Uganda akapeleka watoto wake wote shule. Yaani huyo mwanamke sijui miaka miwili iliyopita nilikutana na yeye, alilia. Haamini kwamba mimi ndo niliokoa ndoa yake. Mimi ndo nilisomesha watoto wake ambao wamekuwa watu wakubwa. Kwa hiyo sasa wanawake au ile mtu hiyo nasema you don't care the family, unaitelekeza. Nakumbuka agizo langu la kwanza kwamba natoa siku 7, kila mtu aliyemtelekeza mke wake haraka karipoti. Nakwambia nchi nzima kila mtu alikuwa anatafuta, sijui tuwaite awara au mke wake wa zamani aliyemtelekeza, wakaenda kuripoti. Na wanawake wanatamba, usipokuja tena na mimi nakupa 3, nisipokuona naenda kwa MREMA. Kwa hiyo ni vitu vinavyoonekana kama vichekesho, lakini vilileta amani. Ndipo nilipojenga mahusiano kwamba MREMA ni mtetezi wa wanyonge. Na mimi nilikuwa na mama wakati alikuwa hajafariki. Kwa nampenda mama yangu na mke yuko hapo.
Na binti wangu wawili. Kwa hiyo mimi sikutaka kuona kwa nini mwanamke aonewe, kwa nini asitendewe haki. Haya, wengine wananyang'anywa mali, nyang'anywa mashamba, mwanamume anaoa na kufukuza kwenye nyumba, bado niliona ni uhalifu. Kwa hiyo mimi nilikuwa waziri wa kila kitu, kupambana na mhalifu aina yote, awe mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo wakanicheka, wengine wakaniambia sasa bwana, sitakufukuza kwenye kundi la wanaume, kwa kana hao wanawake unaowatetea.